Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, zipo changamoto kadhaa zinazotukabili hapa shuleni kama ifuatavyo. Namba moja, uchakavu wa vyumba vya madarasa pamoja na majengo ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyojionea wewe mwenyewe, shule yetu ina uchakavu wa sakafu na kuta, hali inayopelekea wanafunzi kujifunza katika mazingira yasiyo rafiki. Namba mbili, changamoto ya uhaba wa madawati. Shule yetu kwa idadi ya wanafunzi tajwa hapo juu inayo madawati 328 wakati uhitaji ni madawati 496. Hivyo tuna idadi kubwa ya wanafunzi wanaokaa chini. Tatu, changamoto ya upungufu wa matundu ya choo. Shule yetu ina matundu 12 tu ya vyoo ambapo wavulana 521 wanatumia matundu 5 ya vyoo na matundu 7 tu hutumiwa na wasichana 546. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, bado tunaendelea kushirikiana na jamii ili kuweza kutatua baadhi ya changamoto hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo ya elimu Tanzania na hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunakuomba kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokubariki kupitia wewe binafsi pamoja na taasisi yako ya Tulia Trust, uone au muone namna ya kutusaidia kutatua changamoto mbili ambazo ni: moja, umaliziaji wa ujenzi wa matundu 8 ya vyoo, pamoja na mbili, kutusaidia kutatua changamoto ya uhaba wa madawati ili watoto hawa wa Tanzania wanyonge nao waweze kujiona kuwa ni sehemu ya jamii ya Watanzania wote.
Sisi kwa upande wetu wazazi, nitoe wito tusichoke kuchangia maendeleo hasa ya elimu, kwa sababu watoto wetu wakisoma vizuri, na hapa kila darasa ambalo nilikuwa nikienda watoto walikuwa na salamu yao wanaanza kabla hawajaamkia, wanasema elimu ni ukombozi. Kwa hiyo maana yake watoto wetu wanaokuja kusoma hapa shule ya msingi ya Hanseshelo wanajua kwamba elimu itawakomboa. Sasa sisi kama wazazi tunafahamu elimu itawakomboa wao, lakini pia itatukomboa sisi. Kwa sasa hivi wao wanatakiwa kuangalia jambo moja tu la kusoma, na sisi wazazi kwa sababu tumewatangulia, kwa hivyo tunaelewa zaidi, tunafahamu elimu hii itawakomboa wao na sisi pia. Kwa hiyo tusichoke kuchangia maendeleo ya shule yetu. Na hapa kamati ya maendeleo ya shule ama kamati ya wadau watakapokuja huko kuleta maombi ya michango, tuendelee kuchanga. Na sisi leo tumekuja hapa tumeleta mchango, lakini tumezisikia changamoto mbalimbali ambazo sasa tumepata fursa ya kuziona, na kwa hivyo tunazichukua ili tukazifanyie kazi, na mtatusikia tena tutakapokuwa tayari kwa ajili ya kushughulika na changamoto hizo. Changamoto kubwa ambazo tumeziona hapa, moja imetajwa ni madawati. Ni kweli watoto wetu hata tungeweka mazingira gani bora, lakini kama hawawezi kukaa wakaandika, ufaulu kidogo utakuwa mtihani. Maana yake sasa hata mwandiko ule, mimi mwenyewe nilipata kuwa mwalimu, mwalimu anaweza kuwa haelewi mwalimu mwanafunzi kaandika nini, lakini kumbe alikuwa anaandika chini. Sasa kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo changamoto kubwa ya madawati tumeisikia, na ukubwa wa tatizo hilo tumeliona kwa macho, kwa sababu tumeenda kwenye hayo madarasa ambayo watoto tumewakuta wamekaa chini na ndo hayo mazingira yao. Kwa hiyo hilo la madawati, madawati yanayohitajika ni mengi, na hapa nilikuwa naongea na mwalimu mkuu wa shule hii na tumeshauriana. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi kwa haraka hilo la madawati, alafu kadri yanavyotengenezwa yatakuwa yakiletwa hapa ili watoto wetu wakae mazingira mazuri. Kwa hiyo tutaanza na hiyo changamoto ya madawati, na kama nilivyosema hatutasubiri yote yakamilike, lakini kadri yanavyokuja ili yaje huko madarasani. Lakini changamoto nyingine ambayo imetajwa changamoto ya choo cha wanafunzi. Idadi ya wanafunzi ni kubwa sana ukilinganisha na matundu ya choo yaliyopo na yale ambayo yameshajengwa na wazazi, na mimi ninawapongeza sana. Kile choo ambacho kimeshajengwa kwa maana ya kuongeza matundu 4 kwa upande wa watoto wa kiume na matundu 5 kwa watoto wa kike, mmefanya kazi nzuri, lakini ile kazi haijakamilika.
Na sisi leo kwa kuwa tumetembelea hapa, na hiyo nayo tunaichukua ili choo kikamilike, watoto wetu waweze kufanya vizuri shule, wakiwa wametulia darasani, wanajua wanaweza kwenda sehemu nzuri ya kujisaidia. Changamoto nyingine iliyoelezwa hapa ni kuhusu sasa hiyo haijaelezwa kama inaletwa kwetu, lakini kwetu zimeletwa hiyo ya choo na hiyo ya madawati. Lakini wakati tukipita tumeangalia kuna darasa la 5 ambalo limefungwa sasa haliwezi kutumika kwa sababu ya uchakavu wa ile sakafu yake. Tumeingia darasa lingine, nadhani ni darasa la 4 lile, na lenyewe lina matobotobo chini hivi. Kwa hiyo hata watoto wale wanaokaa chini wakisubiri madawati inakuwa kidogo changamoto. Na kuna madarasa kama mawili matatu hivi yana changamoto hiyo. Sasa kwa siku ya leo mchango tulioleta, tumeleta mifuko 100 ya simenti. Na hiyo mifuko ya simenti tutaikabidhi pale, na uzuri kamati ya wadau iko hapa, wao wataisimamia waone namna gani yale madarasa ambayo watoto wanakaa chini lakini kwa sasa yana vumbi, basi hayo madarasa yakae vizuri ili watoto wetu wakati wanasubiri madarasa basi pale chini wasio wanachafuka sana, sakafu ikiwa iko vizuri. Lakini mifuko hiyo kwa sababu tumeileta kwa wingi, maana tulifikiri changamoto ni hiyo ya sakafu, lakini sasa mifuko itakayobaki ielekee kuanza kumalizia lile jengo la choo pale ili watoto wetu wakae vizuri. Tumeleta mifuko 100 na mifuko 100 haiwezi kuisha kwenye hayo madarasa matatu kutengeneza sakafu. Kwa hiyo mifuko mingine ielekee kule kwenye choo, alafu kwa sasa mtupe nafasi tukatengeneze hayo madawati, alafu siku tutakapokuwa sasa tayari kukabidhi, hata kama yanatumika kule darasani, basi tutaambiana wakati huo tumeleta madawati mangapi. Lakini tunatamani watoto wetu wote wakae kwenye madawati kwenye hii shule ya msingi Hanseshelo. Na pamoja na mambo mengine, sisi kama Tulia Trust tunatamani viwango vya elimu vipande sana, watoto wetu wafanye vizuri, wafaulu. Kwa hivyo tunapofanya bidii hizi ni kwa sababu tunawatengenezea mazingira ili wasiwe na sababu ya kufeli. Na hata wazazi mnavotoa michango, mnatoa michango ili watoto wapate elimu bora.
Ndiyo, jina langu naitwa Solomon Noah Mwakang'ata, ni mkazi na mzazi wa hapa Ishinga. Kwa kweli ninamshukuru sana na tumefarijika sana kwamba sasa shule yetu itakwenda katika viwango ambavyo ni sawa na shule zingine. Shule hii ilikuwa iko nyuma kukilinganisha na maeneo mengine. Kwa kweli tunamshukuru na tunasema asante, na tumefarijika na tumepokea kwa mikono yote, na sisi tuko tayari kufanya kazi na kuongezea katika kile kitakachopungua.
Naitwa Alengo Charles, mkazi wa Mtakuja. Namshukuru sana Mheshimiwa Tulia. Naamini sasa kwa msaada atakao tuletea watoto wetu watakaa vizuri.